Vipi?
Nimesikia kama kuna mtu unaongea naye chooni, muda mwingine kama mnalumbana, miguno miguno imenishtua ndio maana nimekufuata.
Mke wangu huu mtaa mkubwa bwana. Wewe unanifuata chooni kweli? Eh?
Mume wangu wewe.
Hizi kelele za watu wala hata zisikutishe mke wangu. Sawa, twende ndani.
Basi sasa ngoja nikuchukulie ndoo bafuni.
Mimi ndo natakiwa niwajibike kwako. Afu ndoo ya chooni haifuatwi sasa hivi, mwanaume akioga inafuatwa baadaye. Mke wangu mbona umeelewa?
Sasa jamani, sina jituma mimi mkeo jamani.
Geuka.
Sasa Janeti, kitu gani usichokielewa hapo? Nimekwambia mimi mtaani kwako hapo siwezi kufika kwa sababu watu wanifahamu ni wengi, alafu hapo mtaani kwako itakuwa ni fezea. Ninachokitaka mimi hapo, sogea hapo kwenye mwembe mkubwa hapo tunapokutanaga siku zote, nikuletee mtandio wako. Basi jitahidi kuwahi sasa hivi. Mimi ndo navaa viatu hapa naondoka. Sasa nakwambia tu kitu kimoja, nifike hapo nikukute haupo, tunagombana. Aya, sawa. Vipi wewe? Mbona kama uko sawa?
Nadhani unamjua wa kupenga. Amekuwa akinilazimisha sana. Tena sio kunilazimisha tu. Anatumia nguvu. Kiukweli mimi hizi tabia zake mimi nachoka.
Wakupenga, tabia zake huwa zinakukera sana, lakini pia anakuforce. Anakuforce nini?
Ananitaka kimapenzi.
Kwa hapa sasa umetoka wapi?
Nimetoka kwake.
Alafu sikiliza, wewe usinifanye mimi sina akili vizuri. Usijikate kichwa. Yaani utoke kwake alafu sio kwa kupenda. Aya, umetoka toka vipi? Yaani ni mwanaume gani ambaye anaweza kukubali uingie ndani kwake au amekuchukua amekupeleka mpaka ndani kwake alafu utoke salama? Wewe ni ng'ombe?
Kwani mimi ningetaka kufanya iwe siri, ungejua?
Ah, wewe mtoka wewe. Hi? Wewe mwanangu mimi unanichukuliaje? Unaona kichwa kimejaa tu upepo upepo. Sikiliza, mimi na akili zangu tena zimekamilika. Haiwezekani na hauna, yani hauna roho hiyo.
Mimi nimetoka kote huko nimekuja kukuambia tujue tunafanyaje. Na wewe tena unaanza kunibwatiza kweli?
Wewe utakuwa na mahusiano naye. Uende katika pita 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 zenu kuna mtu amewaona. Sasa ili nisije nikaambiwa, nisije nikagundua, umeona ni heri ujiwahi ili uonekane ni mwema sana kwangu na mapenzi ya kweli. Haiwezekani.
Kwani nimefanya kosa kuja kukuambia? Hivi unajielewa kweli?
Basi sawa. Simsema hujafanya naye. Lakini kumbuka ni mtoto wa kike. Nyinyi ni wanawake, mna mbinu nyingi sana za kulagaliana. Mimi nikuombe tu maneno yako ya kumaanisha.
Wewe.
Naam.
Usimtandao Janeti.
Huu mtandio ni wa Janeti. Huu mtandio ni wa Janeti. Kwani hamjakutana naye hapo njiani?
Janet ametoka hapa muda si mrefu, yani sasa hivi alikuja kukutafuta hapa kukuulizia, nikasema umetoka so muda mrefu, ndo akawa ameingia uani na shangaa eti na mimi eti ndo nauona saa hizi, nilikuwa sijauona. Mimi Mimi aku mimi
Unatembea na Janet? Nakuuliza mara ya mwisho, unatembea na Janet?
sitembei na Janet mimi.
Wewe kutembea na Janet wewe? Hivi mimi unanionaje labda?
Wakupenga. Wow. Unajiamini sana. Yaani nimekuita na umekuja. Labda nikukumbushe kitu kimoja brother. Mapenzi hayalazimishwi. Yaani ni kitu gani usichokijua kwa yule mwanamke? Ile hali tayari nilishakutambulisha kwamba yule ni shemeji yako.
Nava, hivi unahisi katika dunia hii kuna mwanamke wa kwako peke yako?
Nimejaribu kukusikiliza na kukuelewa, lakini vinaingilia hapa vinatokea puani. Sasa mimi nataka nikukumbushe kitu kimoja usichokijua. Kila unachokifanya mimi nakijua na nimeambiwa kila kitu, upumbavu wako wote, kuanzia kumlazimisha na kumbembeleza vile vile. Sasa mimi sikuogopi na haunitishi. Yaani bahati mbaya sana leo umenikuta siko vizuri. Yaani michicha ya kibangi sijaitumia. Yaani ungenikuta niko vizuri katika mfumo wangu wa kila siku. Yaani leo hapa pangeonekana nani wa kiume.
Sasa kama unahisi mwanamke wako anakupenda, mpigie simu aje hapa. Alafu uone kati yangu mimi na wewe anaondoka na nani.
तुमसे चुरा जो दिल जरा संभल के दर्द का वो ज़रा कोहरा तन गया दुनिया बुला के।
Eh bwana, ile mechi ilikuwa batili, umenistukiza. Mimi mzee wa mnyenyezo siko vile, mzee wa taa siko vile. Nataka nikupe take two, nikuonyeshe ufundi kutoka pwani na Mombasa. Nimeoza
Ah, wewe huyo mzee wa mnyenyezo, naona unajisifu tu, usije kama siku ile.
na ndio maana nikasema lile shambulio la kustukiza unipe tena nionyeshe ufundi wangu.
Unajua mimi nilimpata mganga kwa sababu yeye ndo anayetengeneza dawa. Sawa, sikutaka ushubwada kama unaoletea wewe, na ukitaka show na mimi lazima uwe umejipanga. Umesikia mzee mnyenyezo? So
Da, naona hali ya hewa ishachafuka. Tutaonana siku nyingine ma.
vipi
Hivi wewe Janet, wewe kunifanyia mimi hivi kweli? Kwa mama kuzunguka na wanaume wote, umeona uje kwa mume wangu sasa. Hivi mbona huna hata aibu? Kila sehemu tunazunguka wote kwa kutibu tatizo lako wewe. Kumbe unafanya kusudi, si ndio?
sasa wewe una gani kama mimi natembea na mume wako jamani?
Mtandao wako umefuata nini kwenye chumba cha mwanaume wangu?
Lakini mimi sijui, inawezekana yani hata sielewi umefika vipi mtandio kwako mimi si, lakini si rafiki yangu, inawezekana labda ulichukua bahati mbaya labda, mimi najuaje?
Hivi unajielewa wewe? Yaani mtandao wako ukute kwangu, afu wewe unasema eti sijui nimechukua. Hivi unanichukuliaje wewe? Janet.
Najua najizalilisha dhidi ya huyu mpumbavu. Na hiyo yote nafanya kwa ajili ya kulinda heshima yangu hapa mtaani.
Nimefanya kama ulivyotaka. Nimemuita mchumba hapa mbele yako ili tu kuaminisha kwamba nina mapenzi ya dhati kwake na ananipenda mimi. Wewe ni mpumbavu mmoja tu uliokuja kuingilia katikati yetu hapa.
Wewe mbona unaongea sana wewe kama mtoto wa kike? Wewe tulia afu uone mchumba ataondoka na nani.
Hivi unadhani kwa akili yako unahisi hapo naondoka naye? Yaani ulivyokosa maarifa hata kuona uoni. Labda mimi nikukumbushe kitu kimoja. Mimi huyu mwanamke nimetoka naye mbali na unalifahamu hilo. Si wa jana si wa leo, tuna takriban miaka 3 sasa. Ni maamuzi tu ndo bado sijayachukua. Sasa wewe usela unaoleta mtaani umekwenda kupotea sasa. Mwanamke yuko mbele yako huyu hapa. Malkia, sema kitu kwa huyu mjinga ili aweze kutambua thamani yake ni nini.
Hivi unajua kwa akili yako mchumba amedata kwangu mimi kwa ajili gani? Kwa mikanyago. Wewe blazameni tu. Alafu mimi msela nondo.
Na kusikiliza wewe hapo. Aisha.
We nini wewe? We blazameni, alafu mimi msela nondo. Mchumba mwenyewe kamfagilia msela nondo. We nini blazameni we?
Lakini dada Janet, kwani wewe kila marafiki zako wote wanakuwa vichaa? Yaani kila rafiki unayempata lazima mtu mgombane. Mpaka lini itakuwa hivi?
हो तुमसे शुरू तुम पे फना ए सूफियाना
Karibu.
Asante, nishakaribia.
मैं कारवां मंजिल हो तुम चाहता जहाँ को अरे रास्ता।
Zawadi yako.
Asante.
Usijali.
Vani, sikutarajia kama unaweza kuja. Nikuulize kitu.
Usijali, niulize.
Unanipenda?
Pole. Pole. Utakuwa sawa, pole.
Usijali, nitapona. Unanipenda? Najua kwamba unanipenda na ndio maana umekuja. Najua umeniletea matunda, lakini siwezi kukaa sawa mpaka nipate tiba yako.
Unataka nini? Nikupe nini? Acha utani. Eti nini wewe? Umefata nini? Nikupe nini? Unapenda nini? Ah, unataka kweli eh? Chunga maji sijeita mma, ukaita mama. Raundi moja na hutaki tena. Itaniuma sana. Nikishuka unashuka nayo, nikipanda unapanda nayo, ikipinda unapinda nayo, kisimamo naruka nayo. Bugu langu ni mcharo charo, sitokupa kibarobaro, nikiweka ni shoti gero, naogopa utanipa kero. Asa twende sambamba,
Wewe utaweza kweli?
show zangu ni nganganga, yo kama kabumbu ni kandanda, nitakupa pigo za kichina, uwe fundi kujipinda, shapo kameri Selina, vandame kwenye sinema. Asa twende sambamba, sije kimbia na kanga, show zangu ni nganganga, soka kabumbu kandanda. Hey, na ukitaka tena uje mapema, usizuge sima, nikukune tena.
Mnaenda wapi?
Naomba nipishe mara moja, nataka kupumzika na shemeji yako.
Nilijua tu. Ndio maana nikakaa mlangoni mapema.
Afu wewe hivyo ni mtoto mtu mzima. Hivi una akili kweli wewe? Yaani umetafuta tafuta huko watu wenzio umewakosa. Ukaamua kwenye hili balaa, si ndio? Unatafuta gono eh? Naongea na wewe. Utapata lazi Vani, yule ni dada yako. Mtu miaka sijui 40 ngapi, sijui 50 huko, miaka yenyewe wewe 10 unatembea naye. Unajielewa kweli wewe? Na nakwambiaje? Ikitokea siku nikakuona wewe na dada yangu, hayo masikio hayo nikodole macho yako hivyo hivyo.
Aliana, naona unavuka mipaka, si ndio? Unajisaulisha eh? Unasahau kama wewe ni nani kwangu, si ndio? Wewe shika adabu yako tena, ishikilie kwa mikono miwili. Habari za kijinga kijinga sizitaki, umenisikia wewe? Nadhani unanijua vizuri. Unanifahamu nikiamsha kichaa changu. Chizi wewe. Fye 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 fye. Vani, njoo.
Nasemaje? Humu ndani haingii mbwa yoyote.